Wanandoa Jivuneni Mbunda na Bahati Mohamed wamekuwa ni kivutio huko mkoani Lindi kutokana na maisha mapya ya ndoa iliyoanza hivi karibuni. Kivutio hicho kinatokana na namna ambavyo Bahati anamhudumia mumewe aliye na ulemavu wa baadhi ya viungo, akidhihirisha kuwa kwenye upendo hakuna ubaguzi. John Kasembe amewatembelea wanandoa hao.
Jivuneni Bariki Mbunda ni kijana mlemavu wa viungo mwenye umri wa miaka 33 anayeishi wilayani Liwale mkoani Lindi, ambaye licha ya changamoto azipatazo amekuwa ni kijana anayeafikiwa na jamii yeyote mzungukao kutokana na ucheshi alionao. Hivi karibuni Jivuneni amejikuta akitimiza ndoto yake kwa kufanikiwa kufunga ndoa yeye na mwenza wake Bahati Shabani, mkazi wa wilaya ya Newala mkoani Mtwara. Katika mazungumzo yake, bwana harusi huyo ameeleza matarajio na mafanikio ya ndoa yake.
Anayepanga maisha ni siku zote ni Mwenyezi Mungu. Kwanza nimeamini kubali mwenyewe mke wangu kwanza kama mke wangu kwamba yeye anaweza kujichukua, ameshajitolea mwanga kama mwanga, na yuko tayari kufanya lolote, na yuko tayari hata kama kwenda kulima kibarua, alimradi tu kwamba hapa tule.
Unadhani mke wako ni mazingira gani haswa yamekuwa yakikugusa wewe na unamwonea sana huruma katika kukuhendo wewe kimaisha?
Kwanza hapa anabeba mzigo mkubwa, na katika mzigo mkubwa kwanza anatuhudumia walemavu wote watatu. Sasa kama anatuhudumia sisi wote watatu kwa mtu mmoja, ni kweli japo mama yake, mama mkwe wake yupo, lakini naye yeye pia anamuonea huruma tena mama mkwe wake.
Kauli ya Bahati Mohamed, mke wa Jivuneni, inadhihirisha upendo wake kwa mumewe iliyomsababishia kufunga naye ndoa.
Kwa hiyo kiukweli nilivyomuona sio kusema alinihuzunisha, hakuna. Mimi niliona tu watu kama kawaida, kama watu wengine tu. Ulemavu sio sababu ya kushindwa mtu kukaa naye, hakuna.
Wewe kikubwa kilichokuvutia haswa ukaona kwamba wacha uendelee naye, uendelee kuolewa na mume huyu ni nini hasa?
Ila mimi nimekubali tu tutafute maisha yoyote, shida la, mimi nimekubali tu. Ulemavu ulionao hamna sababu yoyote, sababu mimi kazi yangu kuchemsha maji jikoni, kumbeba, kwenda kumuogesha, akiwa na choo, nampeleka chooni, namsuza, namrudisha.
Ndoa hiyo iliwakutanisha wazazi wa pande zote mbili. Hapa baadhi yao wanaeleza hisia zao kwa ndugu zao.
Kweli nilifurahi sana kitendo cha ndugu yangu kuoa, kwa sababu jamii kama jamii, yani kwa kweli ilichukulia tofauti, yani hawakufikiria kwamba mlemavu kama yule anaweza akampata mwanamke akaoa.
Mimi na furaha kubwa kupokea mwana harusi.
Najisikia vizuri tu kumpata wifi. Najisikia furaha moyoni.
Tarehe 12 ya mwezi wa 5 mwaka 2018 katika msikiti huu wakati uliopo wilayani Liwale, Bwana Jivunie alifanikiwa kufunga ndoa na Bi Bahati, ndoa ambayo imekuwa na shamra shamra katika mji huu, lakini pia imekuwa ni historia kubwa katika maeneo haya. Kutoka katika msikiti wa Kati wilayani Liwale mkoani Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Inavutia.
Upendo wa dhati.
Eh?
Ni upendo wa dhati kabisa kutoka ndani ya kabisa ya moyo.
Ni upendo wa dhati kabisa.